Katika maisha bwana, kila mtu ana watu wake ambao wale waliosoma au waliokutana. Na sisi kutoka ughaibuni tunakutana na watu wa aina tofauti, kama ambavyo mimi na washikaji zangu ambao nilisoma nao shule na wengine sasa hivi wanafanya kazi kwenye maofisi ya marais, lakini mimi ni mtangazaji wa vipindi, si ndio hivyo? So leo katika msimu wetu wa tatu wa Kutoka Ughaibuni Plus, na mshikaji hapa ambaye naye ana watu maarufu sana ambao katika makuzi yao alikuwa amekuwa nao, na washikaji sasa hivi wanaishi Bongo na wanaenjoy na ni watu maarufu sana pale. Ni Roman Emmanuel Mgombele au balozi wa wasafiri duniani. Na hii ni Kutoka Ughaibuni Plus. This time mwanangu, hautajutia, wewe ungana nasi. Nitumie fursa hii kwa washikaji wote ambao wana support Kutoka Ughaibuni. Eh bwana, tunarudi tena, au sio bwana? Basi wewe stay tuned, na ukiipata hii notification mwambie na wenzio, mwanangu, chama la wana limerudi.
Plus, kutoka ughaibuni plus. Mbele kwa mbele tunasonga kutoka ughaibuni, anga zetu kutoka ughaibuni plus, kutoka ughaibuni plus.
Kutoka Ughaibuni Season 3.
Eh bwana, wale wanangu wa Ukonga Mwembe Madafu na washikaji wengi sana pale niliosoma nao, niliocheza nao, niliofanya nao kazi maeneo fulani fulani hivi tofauti. Kuna kundi moja hivi lilikuwa linaitwa Wabishi Camp, nakumbuka 2000, 2005. Hao washikaji tulikuwa tuna asili yetu, yani sisi kama vijana ndio tunamaliza shule primary school that time, tulikuwa na aina yetu. Na kwa nini nimetaja hili kundi? Kwa sababu wengi wa washikaji wengine wako hapa na wengine wapo nje za nchi. Hapo sisemei wale washikaji ambao mimi nilisoma nao, ambao wengi sasa hivi nao ni watu wakubwa sana Tanzania. Lakini kwa nini nimesema hivyo? Kwa hiyo na brother hapa. Huyu brother naye ana vitu vyake bwana. Usimwone hivi, inakuwaje mwanangu?
Sawa tu fresh kama kaa
Kama kawa. Mtu akikuangalia hapa kwa haraka haraka anaweza akakuita wewe kama nani hivi?
kwa haraka haraka kuwa kama nani kwenye tasnia ya
Unajua mtu anaweza huyu bishoto huyu.
inategemea na mtu ambaye inategemea na mtu ambavyo ananichukuliaje. Mtu mwingine anaweza kaangalia, wewe umekaa kama kisanii, mtu mwingine huyo bisho tu. Unajua, kwa kila mtu na taswira na taswira yake. Kama mimi ninavyokuangalia na kuona mtu ambaye mwenye familia yako, unazingatia familia yako, sio muuni. Kwa hiyo inategemea na fikra ya mtu.
Eh bwana, I'm a responsible man. Asante sana. Twende kazi.
Naambia.
Kwa hiyo watu wanategemea na mtu anavyokuangalia, si ndio maana yake?
Yeah.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi bwana, jina langu kamili halisi naitwa Yakub Abdul. But Tanzania najulikana kama Kubu.
Okay.
Na hapa SouthAfrica najulikana kama Maiza.
Okay.
Moja.
Una majina matatu hapo, yote ya kwako wewe na yanabadilika kulingana na eneo na sehemu. Kwa nini huku unakwenda kama Maiza?
Huku nakwenda kama Maiza. Nakumbuka zamani kipindi katika haso zangu za muziki za kudance na kuimba, nilikuwa natafuta jina ambalo linaweza likanikava. Kwa hiyo nakumbuka kuna producer mmoja anaitwa Aston. Ni producer mdogo tu mtaani, akaniambia bwana, tafuta jina zuri. Nikamwambia tafutie kifaa ambacho kipo ndani ya plug zako za muziki kinaweza kikanifaa mimi.
Okay.
Akaniambia da, wewe ni mtu sana wa kujiongeza, kwa hiyo jiite Maiza. Kwa hiyo from there watu wakaanza kunishika Maiza, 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 Maiza. Sasa mimi naitwa Yakubu, kwa hiyo kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anapenda kulifupisha jina langu, alikuwa ananiita Kubu. Kwa hiyo nikaona yeah, I can call myself Kubu Maiza.
Okay.
That is make sense. Kwa hiyo from there then people wakaanza kukariri jina langu Kubu Maiza, Kubu Maiza. Hata kipindi kile nafanya muziki nilikuwa napenda sana kutumia kama title bwana Kubu Maiza nyimbo fulani, Kubu Maiza nyimbo fulani. Kwa hiyo from there then nikakua zaidi na jina likazidi kutambulika zaidi jina hilo.
Okay, kama balozi wa wasafiri duniani nina kitu cha kukuambia mwanangu. Washikaji wengi ambao wanakuja AfrikaKusini hapa, majina huwa tunabadilishaga yani. So unaona mimi mtani naitwa Noeli, au sio bwana? Ukija hapa mimi ukinitafuta Noeli ni wachache wanaonijua. Kwa sababu gani? Watu wengi tukifika hapa tunabadilishaga majina, na kuna vijana wengi wazazi wao wanawatafuta kwa majina ya asili, lakini kiwanjani huwa majina yamebadilika. Kwa lazima ujue yani, Huyo jamaa alipo huko anatumia jina gani, si ndio hivyo?
Yeah.
Bwana, tunaanzia wapi mwanangu?
Katika safari yetu bwana tunaanzia Dar es Salaam, Tabata. Mimi nimezaliwa Tandale, ndo nilipotokea. Kwa hiyo nimehamia Tabata mwaka 2000 au mwaka 1999 kama sikosei. Kwa hiyo nikaanza shule ya msingi Liwiti pale darasa la kwanza mpaka la saba nilipomaliza pale ndo nikaanza zile hustling za kuanza kucheza, sababu nimeanza kucheza kiduku, kudensi wakati nimemaliza darasa la saba, huku nasubiria majibu ya darasa la saba akitoka ndo tuendelee na shule. Kwa hiyo
Hiyo miaka gani kwanza hiyo?
nakumbuka nimeanza shule mwaka 2001 kama sikosei.
Ndio umeanza darasa la 7.
No, darasa la kwanza kama sikosei.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilipomaliza darasa la saba pale ndo katika ile makuzi ya kuanza kucheza cheza mziki ndo nikakutana na watu tofauti tofauti katika tasnia hii ya kudensi.
Okay.
Yeah. Ili swala la safari lilikuja baadaye mbele.
Dream ilikuwa safari.
Dream haikuwa safari before.
Dream ilikuwa nini?
Dream ilikuwa ni kudensi. Nilikuwa napenda sana kudensi, kucheza. Afu watu walikuwa wananisifia, bwana wewe una talent ya kudensi, itabidi ucheze. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kitu ambacho kuelezana na watu wanaponipa comment kwa kile ninachokifanya. Kwa hiyo katika kudensi dance nikakutana na watu tofauti kama wakina Chino, wakina Posh Boy, wakina Daddy Boy, wakina Papi SK, hao wote nakwambia hapa sasa hivi ni mastaa Bongo.
Okay.
Nadhani kwamba kama hichi kipindi kitarushwa Tanzania watu watakuwa wanajua.
Okay.
Ni watu ambao wanajulikana, nao ndo tumeaso nao sana.
Mlikuwa mnafanya dancing mitaani.
Ya, katika haso za mtaani tulikuwa tunafanya dance. Japo tulikuwa si mara nyingi sana tunakutana. Ila ikiwa show muhimu kwamba tunahitaji idea nyingi sana kwenye show, tulikuwa tunakutana ma icon wa Tabata kwenye kudance.
Okay.
Wakina Chino, mimi hapa, wakina Posh Boy, tunafanya kitu fulani, tunafanya show na show zote zilikuwa zinakubalika.
Kwa hiyo nyinyi ndio mlikuwa kama legends yani mtaani pale.
Ya, kwa miaka ile. Nakumbuka kuna malegend ambao wapo, ila kwa kipindi chetu sisi naweza nikasema hivyo.
Okay.
Ya.
So mlikuwa na group lenu la washikaji au ndio mlikuwa mnakutana tu at some time?
Sisi naweza nikasema kwamba sisi tulikuwa ni marafiki kama ni familia.
Okay.
Sawa. Lakini ikitokea hapo tukifanya show kila mtu anakuwa anafanya mambo yake. Sababu nilikuwa nafanya vitu vingi. Nilikuwa nanyoa pia na dance.
Okay.
Wakina Chino walikuwa wao na dance, kwamba wao na focus na kudance peke yake. Na kina Posh Boy ikawa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo sasa ikiwa ikitokea tamasha muhimu, tulikuwa tunakutana wote, kwa mimi naacha kunyoa na kwenda tunafanya mazoezi, na Chino ndo alikuwa kama mtu wa idea. Tufanye hivi, tufanye hivi. Wewe una muonekano, wewe una muonekano. Kwa hiyo alikuwa kama ni mtu ambaye anatuongoza kwa namna moja au nyingine.
Yaani mchize ndio alikuwa mastermind wa plani zote za kucheza nyinyi yani.
Yeah.
Leo muingie na style gani au muingie na mavazi gani?
Yeah, I can say that kwa sababu yule katika tasnia ya kudance alikuwa kidogo ana upeo.
Okay.
Sisi tunaweza kudance, tuna idea zetu. Ila kitu ambacho nilikuwa nakikubali kutoka kwake, alikuwa afani kwamba show nzima akafanyia idea peke yake. Ila ya bwana, wewe unaonaje hapa Maiza? Wewe unaonaje Posh? Unaonaje hapa tukafanya hivi, tukafanya hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunashirikiana kwa pamoja, ila mara nyingi tulikuwa tunamsikiliza yeye.
Okay.
Yeah.
Okay. Wakati ule nyinyi mnacheza cheza sasa. Mlikuwa mnacheza kwenye matamasha, mlikuwa mna msanii ambaye mlikuwa mko chini yake au mlikuwa mnacheza katika namna gani yani ili muingize kipato chenu cha kila siku?
Kwa kipindi kile pale tulikuwa tuna msanii rasmi ambaye anatuongoza sisi. Kwa hiyo tukipata kiraka msanii yote akituhitaji sisi tulikuwa tunafanya.
Okay.
Japokuwa malipo hayakuwa kivile, na kipindi kile kudensi bwana inaonekana mtu muuni, umetoboa eleni nini, kwa hata familia zetu kwa hazikubaliana na ile swala la kudensi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nilikuwa na dance, lakini najua kabisa hapa Tanzania kudensi bado sana. Hatupewi thamani. Lakini kwa sasa hivi naangalia naona dance sasa hivi ina thamani sana Bongo.
Okay. Tuanzie kule kule kwanza kwa zamani kule kabla tujafika huko kupya ambako ni South Africa. Kipato ambacho mlikuwa mnakiingiza labda ilikuwa kinaweza kufika kiasi gani?
Kwa kipindi kile bwana, I don't wanna lie to you bro. Kulikuwa hamna chochote tunachokipata. Tunafanya tu, napata tu mademu, kujulikana, lakini kwenye hela, Hapana, kwa sababu nakumbuka kuna msanii mmoja anaitwa Galaton. Jamaa alitupigisha show pale Escape One. Nakumbuka tulipiga show moja noma sana. Na wasanii walikuwa wengi. Lakini bwana, tulichoambulia ni mkate tu asubuhi.
Mkate na maji.
Mkate na maji, afu tukawa napoa ikatoka. Kwa hiyo kuna upande wa malipo kwa kweli da hatukuwahi kufanikiwa.
Vipi kwenye matamasha ambayo labda mlikuwa mnaalikwa ni ya makampuni mengine labda ya Bongo pale? Mshawahi kufanya hizo?
Kuna kampuni tu za internet za Bongo hizi, sitaki kutaja jina, lakini walikuwa wanatukodisha kwenye magari yao na dance, lakini siku nzima unazunguka nao kwenye vumbi, kwenye nini, wanakupa 15,000, 10,000. Ndio hivyo akawa maisha yetu haya. Tumekubaliana na hali, tutafanyaje? Hatuwezi kwenda kuiba, itabidi tutumie sanaa yetu kuingiza kipato japo kidogo.
Umaarufu uliokuwa unauchukua mwanangu ni mademu, na umaarufu wa kwako tu kwamba watu wanakufahamu.
Ya, kwa hiyo umaarufu ndio huo ulikuwa wa mademu, unajulikana, huyu mcheza kiduku, ana dance, anajua kudensi. Only that, but about money, sikuwahi kufanikiwa chochote kile kwenye kudensi Tanzania kwa miaka ile, lakini ya, naweza nikasema hivyo.
Okay. Sasa mimi najua maisha yanakuwa ni safari mzee mwenzangu. Utafutaji huo unatafuta. Ulikuwa unanyoa saluni pale Bongo. Vipi kipato cha saluni?
Kwa saluni sasa, unajua kuna kipindi mpaka nikaamua sasa kunyoa kwa sababu niliona huku na dance lakini sipati chochote. Unaona? Napata mafua, nacheza kwenye vumbi nini, afu hakuna chochote unachoingiza. Kwa hiyo nikaanza kujifunza kunyoa. Huenda nikaingiza kipato chochote. Kwa hiyo kweli Mungu akanishikia, nikawa nanyoa, napata pata kipato, nakula nini, navaa vizuri kwenye kunyoa, lakini ikitokea kimeo chochote kwamba bwana Chino akanipigia simu, bwana Maiza, kuna msanii fulani anataka show bwana, njoo. Pale nakuwa naacha kunyoa, kwa hiyo tunafanya show yetu, malipo ndio ya kawaida, lakini nilikuwa nafanya bado.
Lakini bora. Okay.
Yeah.
Okay. So uliniambia kwamba wewe ulikuwa hujawahi kufikiria kuondokaga Bongo. Na uliamini katika talent yako ndio ingekubeba. Na talent ikafeli kukubeba kibongo bongo. Au sio bwana? Ukakubali kuacha wakina Chino waendelee na harakati pale, si ndio hivyo?
Yeah, kuna muda ilikuwa vipi, unajua mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Freddy. Ndio muda wote sana tulikuwa pamoja sana. Hasa katika hata nilipokuwa nanyoa naye alikuwa pembeni ananyoa. Si umeelewa? Kwa sasa tulikuwa tunafikiria mbele zaidi, tuna dance hapa lakini thamani ya kudensi hatuipati. Kipato kidogo. Tutadance mpaka lini?
Okay.
Kwa hiyo hapa tuende tukajaribu hata Ulaya.
Mnayapanga sasa hapo.
Tunapanga Ulaya. Sasa Ulaya tunafikaje? Itabidi tupate hela. Na hela tunaipataje? Tuanze kwa hiyo ikaja fikra tupate hela kwanza, tuende tuanze kwanza South. Tukacheze kule, uenda tukaingiza kipato zaidi ya hapa Tanzania. Si umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo sasa tukaanza sasa michakato ya kutafuta hela. Pale tutoke Tanzania tuje wapi? Tuje South. Kwa hiyo sasa katika kufikiria mbele zaidi tukaanza bana tutafute hela tutoke hapa Tanzania tuende South. Tukipata tena hela ndo tuzidi kusogea mbali zaidi.
Okay.
Kweli
Mnajadiliana na hamna hela mifukoni hapo sasa na mwanao.
hakuna hela mfukoni hapa. Hapo hakuna hela mfukoni.
Familia kwanza zilikuwa zina kipato chochote labda cha kuweza kutia nguvu?
Hapana, kwa sababu unajua mimi nimekulia katika familia ya Kiislamu sana. Kwa hiyo mambo ya muziki da.
Ilikuwa vitu hivyo viwili.
Kwa hiyo nitini waombea si ni mambo fulani ya muziki, hapana. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa itabidi tuforce. Niko na kiwanja changu kidogo dogo kilikopo si Mbagala nahisi.
Ulikinunuaga iko kiwanja iko. Wewe mwenyewe kwa hela yako.
Ni mambo tu ya familia familia, gawana gawana mali nini. Kwa kidogo.
Funguka vizuri bwana. Sema bwana, kwenye pasupasu za familia alichoacha baba au shangazi ndio na mimi nikapata kwa kidude. Sasa tunasema sasa.
Kwa ndo hivyo.
Si ndio hapo director?
Basi na mimi nikaona poa, mimi nataka niondoke mbali, ujue hapa Tanzania mimi sielewi. Sijui umeelewa. Kwa hiyo tuko itabidi nifanye nini kile kiwanja nikisukume. Nikakisukuma pap, ila nyingine nikaweka, ikabaki kama nyingine nilihifadhi nyumbani, ikabaki kama milioni. Kwa na hii milioni mimi nitaanza nao safari.
Okay, kiwanja ulisukuma kama ngapi hivi kwa bei ya kipindi kile?
Kipindi kile ilikuwa kama milioni 5 hivi.
Ah, kikubwa sana mwanangu. Ulipata nani pakubwa sana sasa.
Ya, nakumbuka ila lingine nikahifadhi, nikabaki na milioni 1, nikasema hii milioni nianze nayo tu
Kwenda Ulaya sasa.
kwenda SouthAfrica.
Oi, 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 hey, wadida, wadide. Umesikia hiyo? Oya, safari lazima usacrifice kwenye maisha kwa sababu hakuna nothing easy. Una sacrifice kwenye jambo lolote lile mwanangu. Utauza kiwanja, utauza chumba, kama unaona unapoenda kitajilipa, ndio vile vile mwanangu. Tunahama location, fuatilia hiyo hapo nyingine.
Kutoka Ughaibuni